Allahu Akbar.
Khatibu wa leo Sheikh Hassan Chizenga anaingia. Hivyo hakikatan jambo letu linazidi uzuri wake. Kwa hiyo tunaomba zakatul fitri ukiitoa kabla itakuwa imesilihi, ukiitoa baada inakuwa sadaka kama sadaka nyingine. Hivyo tunawaomba watukufu wa Islamu, tutoe sadaka zetu, tutoe hiyo zakatul fitri.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahi alhamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi
kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. La ilaha illa Allah wahdahu wa sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira.
Wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. La
Kupoteza muda, utaratibu wa sala ya Idi unaanza. Tunaomba vijana wetu mliotoa takbira mjipange kwanza kwa vizuri, na maiki iletwe hapa kwa imam, na waandishi wetu kama tayari mshaweka kamera zenu kule, naomba zikae sawia.
Allahu Akbar. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كلما صام صائم وأفطر. الله أكبر كلما صلى مصل وكبر. الله أكبر كلما تاب مسرف على نفسه فغفر له. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. اللهم لك الحمد كله، كله، وبيدك الخير كله، وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره. لك بكل نعمة أنعمتها، ولك الحمد بكل حسنة تقبلتها، ولك الحمد بكل سيئة غفرتها، ولك الحمد على كل كشفتها، ولك الحمد على كل مصيبة رفعتها، لك الحمد على كل مال رزقته، لك الحمد بكل أصلحته، لك الحمد بكل مريض شفيته، لك الحمد كما تنعم وتتفضل كثيرا، لك الحمد عدد خلقك، ولك الحمد رضا نفسك، لك الحمد زنة عرشك، لك الحمد مداد كلماتك، لك الحمد حمدا كثيرا مباركا فيه كما تحب وترضى. Mwenyezi Mungu, ni zako himdi, ni zako na shukurani ni zako kwa kutuneemesha kudiriki Ramadhani tukaifunga. Mungu, himdi na shukurani ni zako kwa kutuwafikisha kuomba dua katika mwezi wa Ramadhani ukaziitika. Mungu, himdi ni zako pale ulipopokea maombi yetu na kusikiliza. Shukurani ni zako kwa kutupa nafasi tena ya kujiunga na chuo hiki na kuchukua kozi hii ya uchaji na uzuri wa tabia njema katika mwezi wa Ramadhani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ambayo imekamilika jana na nguzo tano.
Taqabbal Allahu minna wa minkum.
Mtazamaji, sasa tumsikilize Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, yeye anatoa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, mwenyeji wetu Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali, tuko Dar es Salaam na mimi ndiye shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam na ndiye mwenye haki ya kumkaribisha Mheshimiwa Mufti leo hapa. Ya ukiwa mkuu wa itifaki unatakiwa ulijue hilo. Mheshimiwa Mufti, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tumeukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo tumetekeleza nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu. Na kwa maelekezo yako Na mimi kama katibu wa kamati ya mwezi BAKWATA Taifa tulifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba Waislamu hawapati tabu juu ya kufuata maelekezo yako.
Tunawaomba tu muweze kuhudhuria kwenye baraza la Al-Eid kule katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Kule ndio tumeweka maneno ya kuzungumza. Hapa leo tunaweka akiba maneno ya kusema kwa sababu wakati haututoshi na viongozi wetu wana majukumu mengine yanayotakiwa kuyatekeleza kwa haraka haraka. Niwakumbushe tu neno moja kwamba Uislamu sasa hivi unahitaji umoja kama alivyozungumza khatibu, na kujenga udugu zaidi katika Uislamu, na watu wa kila mmoja muone mwenzake ni ndugu yake na ni jamaa yake wa karibu na anayo haki ya kumheshimu, kama alivyosema Mtume sallam, tawadhu hatta la yabghi ahadun ala ahad wala yafkhara ahadun ala ahad. Kazungumza sana Mtume sallam, nyenyekeaneni mpaka isitokee mtu akamfanyia vibaya mwenzake wala akajifakharisha juu ya mwenzake kwamba yeye ni bora zaidi kuliko mtu mwingine. Hayo ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tujengeni udugu, tujenge mshikamano na mapenzi katika Uislamu, tuangalie mambo yanayokwenda mbele.